And gentlemen, we are back again in the building. Ni mimi mtangazaji wako Mary Tadeus Asei. Hii ni Vijana Power TV. Karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Leo tulikuwa tuna swali moja kabambe. Ili swali linaongelea hivi: je, ni sahihi kwako wewe mtoto wa kike kumpeleka bwana wako kwa rafiki yako wa kike? Wadada wengi tutaona maoni yao. Usisahau kulike, kushare na kucomment.
Vijana Power.
Asante, mambo zenu jamani.
Salama. Poa.
Leo jamani, mimi ni mtangazaji wa Vijana Power TV. Leo nilikuwa nina swali moja kabambe sana na nimekutana na nyie warembo, nimeona niwafuate nijue mna mawazo gani kuhusu hilo swali langu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari na wewe?
Nipo tayari.
Okay. Swali langu linaanzia hivi. Je, ni sahihi kwako wewe mtoto wa kike kumpeleka shosti yako kwa mwanaume wako kwenda kumtambulisha?
Kwangu mimi sio sahihi.
Kwa nini?
Siwezi mimi mwanaume wangu nganitambulisha shosti wangu aenda kunitambulisha kwa mwanaume wangu.
Wewe unafikiri ni nini kitatokea hapo mbeleni kama ukifanya hivyo?
Nikifanya kuto tuenda kumtambulisha? Kwa kweli sasa hivi wasichana wengi hawamanyiki.
Kwa hata mwenzio akisema hayuko tayari, wewe kwani unajiamini? Unajiamini kama rafiki yako akikupeleka kwa bwana wake nani kwenda kutambulishwa, unajiamini kwamba huwezi kuingilia mambo kati?
Najiamini, siwezi nikaingilia.
Sasa wewe kama unajiamini, je, wewe unafikiri wadada wote wako hivyo?
Kila mtu na roho yake. Kuna mwingine anasema wewe, kuna wengine au tena anajiamini na kuna mwingine hajiamini. Mimi nimempenda bwana dangala mwenzangu, lazima niende.
Kwa kweli na mimi nimeona eti dada na ungefanya nini?
Mimi hapo tena sina hata cha kufanya kwa kweli. Ila tu ninachosemea yani sio sahihi tu kiufupi, kwa kufanya hivyo vyote inakuwa sio sahihi sana.
Wewe unafikiri ni nini kitatokea kama sio sahihi?
Pale vinaweza vikatokea vingi kwa sababu sisi wasichana tuna asili ya tamaa kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kama hivyo mwenzangu rafiki yangu labda mwanaume wake anamhudumia, anamjali kwa kila kitu. Usema na mimi hapa kama hivi nipo mwenyewe tu. Kwa nini labda nisifanye vitu vitu hapa figisu figisu katikati hadi yule pale akawa kwangu mimi. Kwa hiyo unakuwa unajikuta wewe una wivu yule mwenzio, unaangalia kuwa hiyo inakuwa sio sahihi kwa sababu yule ni rafiki yako, alafu yani kama hivi mpo pamoja, yani ni partner wako wa kila kitu. Mnasaidiana, mnapanga kwa mambo mengi, alafu baadaye anakuja kufanyia vitu kama hivyo. Kiukweli unajisikia vibaya, na kwa wengine ndo kama hivyo. Si washauri kama hivyo, labda wengine unakutana wanaweka visasi, wanakuwa wanatafutana kwa mapanga, mabastora, sijui nini, yani mambo yanakuwa iko. Lakini mimi siwashauri hivyo kwa sababu wanaume siku zote wanazaliwa na sisi wanawake pia tunazaliwa. Kwa hiyo sio vizuri labda kumchukia mwenzio, kumwekea visasi kama hivyo hapo. Kwa hiyo naamua tu kuachana naye kwa sababu kama mwanaume mwenyewe anashinda pale kujicontrol mwenyewe, kujua huyu mwanamke wangu nipo naye hivi na hivi, rafiki yake, na mimi niende nikashare naye tena hivi na hivi, mapenzi sio vizuri. Kwa hiyo mwenyewe unaangalia kwa upande wako mwenyewe kipi sahihi tena hapo.
Wewe ilishegi kukutokea kumpeleka rafiki yako kwa mwanaume wako?
Hapana, mimi haijawahi kunikuta, lakini nilimuonesha tu kama huyu ni nani ambaye ni shemeji yake yani. Nishawahi kufanya hivyo, lakini yule mwanamke akaonekana kama ana tamaa tamaa fulani hivi, mimi nimeachana naye kwa sababu shoga siku zote ni yule ambaye mnasaidiana kwa kila kitu. Lakini kama ukishamuona hivi huyu bwana nimefanya hivi na akawa anafanya yani kama vile anaonekana yani kama muitiko wake, yani anakuwa kama na wasiwasi fulani hivi, anakuwa kiukweli mimi nilimwambia tu fanya yako na mimi niache na yangu. Kwa hiyo tokea na hapo tena sina urafiki naye tena.
Kwa nini usiweke ule msisitizo kwamba mwanaume ndio inafaa akuheshimu wewe hata kama ukimpelekea rafiki? Lakini wewe huoni kwamba muda mwingine mwanaume pia anakosa? Kwa nini atembee na rafiki yako?
Na ndio maana mimi nikasema kwa sababu wanaume kila siku wanazaliwa. Kwa hiyo ukimwona mwanaume wa staili hiyo ujue tu huyo ndo ashazoea. Kwa hiyo hata kama ukisema umbadilishe hataweza kubadilika na wala hataweza kukuzoea.
Kwa hiyo asilimia kubwa sisi wanawake huwa hatuaminiani kuwapeleka bwana zetu kwa marafiki zetu wa kike. Nyie mnafikiri kwamba wale wanaume Ambao sisi tunapeleka mashosti zetu. Ina maana kwamba hawaaminiki au shida ni nini? Kwani wewe unashindwa kumwamini mwanaume wako na kumpelekea rafiki yako labda kusalimiana tu, ku have vibe? Kwa nini kesi nyingi zinakuja kwamba eti rafiki yangu mimi simwamini? Je, bwana wako unakuwa unamwamini?
Kwa upande wa mabwana nao kuna muda kidogo nakuwa aminiki.
Asilimia ngapi?
90%.
Sasa kama 90%, sasa inakuwaje baadaye malalamiko yote yanaenda kwa rafiki yako wa kike?
Naye anachangia. Kwani akitongoza hawezi kukataa mpaka akubali?
Mtoto wa kike au?
Huyo mwanamke akitongoza na bwanangu mimi kwa nini nakubali? Si akatae. Bwana mimi sikutaki, wewe ni bwana rafiki yangu.
Kwa ina maana wewe ishegi kutokea au bado?
Kunitokea hajanitokea, lakini kuyaona nayaona.
Kwa hiyo unaishi kulingana na unavyoyaona.
Lazima pambana na hali yangu. Ninavyoyaona mimi nataka niishi na hivyo hivyo.
Aya, kwenye relationship za siku hizi, wewe unamwamini bwana wako asilimia ngapi?
Bwanangu mimi kiufupi sina bwana.
Ah. Yaani wewe alivyo mrembo hivyo.
Kweli kwa mrembo nini?
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Nimeamua tu mwenyewe sitaki.
Na wewe dada?
Mimi ni naye.
Unamwamini asilimia ngapi? Maana siku hizi huyu mwenzangu na mimi amesema kwamba kuaminia ambako wanaume wanafaa wasiaminiwe kabisa. 90% yeye haamini wanaume. Wewe asilimia ngapi?
Mimi 100% kabisa.
Vijana Power.
Yeah, of course naweza.
Kwa nini? Kwa sababu asilimia kubwa wadada wengi wanasema kwamba wanawake hatuaminiani, especially kwenye mada kama hiyo.
Kinamna moja au nyingine tunaweza kusema tunaaminiana na tunaweza kusema hatuaminiani. Kwa sababu unaweza ukamwamini mtu ukamchukulia wewe unavyomchukulia, kumbe moyoni mwake sivyo alivyo. Na ndio maana kuna msemo anasemaje, binadamu unavyomuona na unavyomchukulia sivyo alivyo, alivyo anajua yeye mwenyewe. Kwa mtu personality yake ya muonekano wake tofauti na roho yake ya ndani.
Sasa kwa mfano ikija kutokea sasa umeenda wewe umesema kwako wewe ni sawa kumpeleka nani rafiki yako wa kike kwa mwanaume wako. Ikija kutokea sasa umempeleka then baadaye ukasikia wamedate, utaendelea kuamini hilo swala kwamba ni sahihi kumpeleka nani rafiki yako wa kike kwa bwana wako?
Swala la kumpeleka rafiki yangu kwa mtu wangu mimi naona ni sawa, si unanielewa? Lakini mtu ambaye unamwamini alafu ukaja kumkuta na mtu wako, basi yani ipo hivi katika maisha, utaka kumwamini mtu, muamini. Unaweza mtu simuamini kumbe ndo muaminifu, si unanielewa? Na ukimwona mtu mpaka ana deti, si unanielewa? Ni mtu mwenyewe muamuzi yake, kuanzia mwanaume anakosa na mpaka mwanamke. Ushaona? Kwa sababu siku zote mwanaume ukimpa chakula kula, hawezi kusema ameshiba umejipeleka mwenyewe, hawezi akakataa kwamba wewe toka shemeji yangu. Yaani ipo hivyo. Mwanaume ukimpelekea chakula akatai, aseme nimeshiba, anakula. Kwa unavyojirahisisha mwenyewe. Kwa unaweza kujirahisisha akapita na wewe lakini bado akabaki na mimi. Kwa ipo hivyo, ni kujirahisisha kwa mtu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba atakuwa amefanya sahihi huyo mwanaume kusema apite naye eti kwa sababu wewe unamwamini kwamba hata kama akipita naye atarudi kwako. Unaamini kwenye upendo wa dhati hapo?
Yaani katika maisha wanawake ni wengi na tulivyoumbwa tofauti. Na kama unavyoambiwa kwamba kila mtu ata play part yake, si unanielewa? Kwa ipo hivi katika maisha nimejiwekea kitu kimoja. Nikijua huyu best yangu anamjua huyu ni shemeji yake, alafu nimemkuta naye, sisemi na mme wangu, nasema na shoga yangu kwamba najua huyu ni shemeji yake, ila kanifanyia kusudi ananiweza. Kwa nasema na nani? Na rafiki yangu. Lakini mtu amjui kama yule ni shemeji yake, ushaona? Alafu umemkuta naye, mwenye kosa sio yule mwanamke, yeye kafuatwa kama alivyofuatwa wewe. Kwa hiyo mwenye kosa ni mwanaume wako, si unanielewa? Kwa hiyo nasema na nani? Na mwanaume wako, si unanielewa? Kwa hiyo ipo hivyo, ukitaka kumwamini, yani mimi kama mimi nilivyojiwekea, rafiki yangu yoyote namuonesha kwamba huyu ni shemeji yako, kesho na kesho kutwa akanionyesha ananiweza, ndio hapo najua naishi naye vipi, namalizana naye huyo rafiki yangu.
Wewe kumalizana naye huyo rafiki yako unamalizana naye kivipi? Hem, tufafanulie.
Yani ipo hivi, kitendo cha mimi nimekupeleka, mfano hivi nimekupeleka Rafiki yangu huyu ni shemeji yako, kesho na kesho kutwa nakuja kuona au kusikia kote mbali, nakuja kuona kabisa, nimeridhika kabisa na ushahidi kwamba huna beti naye unatoka naye. Saa ni mwanaume, unajua wanaume hawariziki. Shona na wao wameumbiwa, si unanielewa? Wana moyo wa kutamani. Ni 10 kwa 1 mwenye roho kama hiyo. Kwa hiyo umemfuata, afu unajua ni shemeji yako. Kwa hiyo inamaanisha kwamba nini? Umenidharau mimi. Mwanaume anakosa, mwanaume ukimpelekea chakula kula akatai, asemi nimeshiba toka. Ushaona? Ila mwenye kosa wewe mwanamke. Kwa hiyo mimi nasema yule alionidharau mimi anasema bwana Sapna namuweza. Si unanielewa? Atajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndo nasema naye.
Heyo wapenzi watazamaji, kama mnavyoona kwamba wanaume jamani hawawezi ridhika na mtu mmoja, si ndio?
Unasemaje? Sijakuelewa.
Yaani kwamba eti wanaume hawawezi ridhika na mwanamke mmoja.
Wapo hivyo, ila sio wote.
Bwana, kama mnavyosikia wanaume kazi kwenu, wanawake ndo idea zao ziko kama mlivyosikia. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Msisahau kulike, comment na kushare ili muweze kupata update tofauti tofauti.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.